Gen Men. Let's go! Do it for the many.
Last Last ni single ambayo inapatikana kwenye album ya Love Damini, album ya Burna Boy ambayo inategemea kutoka wiki hii Ijumaa ya Julai 8, na ilitoka kama lead single takriban mwezi mmoja umekwisha kupita, na kazi imekuwa na mapokezi makubwa sana. Na ukumbuke msanii Burna Boy kupitia kazi hii alisample vionjo kutokea kwenye single ya msanii mwimbaji kutokea stage aitwaye Toni Braxton kupitia single iliyotoka miaka 2000 inaitwa He Wasn't Man Enough. Hakuna mtu ambaye alikuwa akilifahamu hili hasa kwenye vyanzo mbalimbali vya kihabari kwa hapa Afrika, mpaka pale vyanzo tofauti tofauti kwa nchini Marekani walipoanza kuiripoti hii habari, na kutokana tu na ku reflect mistari ya msanii Burna Boy kupitia kazi hii na aliyekuwa mpenzi wake Stefflon Don. Sasa kupitia Million Dollar Worth of Game podcast ambayo ilikuwa casted over the weekend siku ya Jumapili, kwenye mahojiano ambayo alifanyiwa msanii Burna Boy alireveal ama aliweka sawa ya kuwa ilikuwa ni idea yake kusample wimbo huo wa Toni Braxton He Wasn't Man Enough, na kuwa alitaka kutumia vionjo hivi ambapo alimtaka mtayarishaji wa hiyo kazi Chopstick kuibadilisha ni kuweka kwenye maadhi ya muziki ya Afrobeat zaidi, na ikawezekana, na kusema kwamba huo ni ubunifu tu ambao waliamua kuja nao kwenye kazi hiyo ya Last Last. Lakini mwisho akaweka wazi kuwa asilimia 60 ya mapato ya kazi ya Last Last zinaenda kwa Toni Braxton kutokana na kutumia vionjo vya wimbo wake uliotoka zaidi ya miaka 20 iliyopita. Burna Boy anasema kwamba halalamiki, yani haoni noma wala kumind kutokana na hicho, kutokana kwamba ni asilimia 40 tu ambazo ndizo ambazo anazipata ni mapato kupitia kazi hiyo, na kusema kwamba anatumaini siku moja Toni Braxton atahusu kwenye moja ya tamasha lake. Hii hapa ni SNS Mini Gen Man.